Katika udondozi wa magazeti kwa awamu ya kwanza katika kipindi cha Jambo Tanzania. Gazeti nilonalo mkononi, gazeti Habari Leo, habari kubwa inayosomeka hapa katika gazeti hii ikisomeka Rais amwaga ajira 3,000 JWTZ kuhamia Dodoma. Walionusurika ajali iliyoua 13 Uganda kurejea kesho. Mughwai, hali ya Lissu imeimarika. Huyu ni kaka wa mbunge huyu wa Singida Mashariki. Lakini kukiwa kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Magufuli akikagua gwaride la maafisa wapya 422 katika sherehe ya kuwatunuku kamisheni kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Nikiachana na gazeti Habari Leo, ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi lenyewe habari kubwa inasomeka ile ile, JPM amwaga ajira JWTZ, CDF awaonya wanajeshi, Mke wa Lissu avunja ukimya, waziri wa fedha afanya mabadiliko TRA bandarini. Lakini habari nyingine ikisomeka serikali yazipigia goti shule binafsi kuzibeba za umma kutoka karani hadi kuwa daktari bingwa wa watoto. Lakini habari nyingine, Wajerumani waamua mwelekeo mpya wa serikali, mbunge adaiwa kuingilia uchaguzi kujipanga mwaka 2020. Nikiachana gazeti Mwananchi ni gazeti Mzalendo. Gazeti Mzalendo, habari inayosomeka hapa, JPM mafisadi tubuni, awaonya fedha walizoficha zitawaozea. Wanawake wanusurika kuchomwa moto Tabora, polepole mageuzi ni mapambano. Bidhaa bandia za kamatwa da pangua pangua Zanzibar. Kiachana gazeti Mzalendo hapa ni gazeti Mtanzania. Gazeti Mtanzania habari kubwa, Lissu ateta kwa simu na kaka yake. Rais Magufuli, uraisi ni mateso. Wezi wateka akaunti ya padri, polisi benki waacha maswali. Elimu bure Zanzibar kuanza mwakani, jinsi Mugabe alivyombadilikia Trump. Nikiachana na gazeti Mtanzania, gazeti The Citizen lenye habari inasema Tanzania yakaribiana kiuchumi na Kenya, ni ripoti mpya kutoka shirika la fedha duniani IWMF. Lakini nyingine ikisema pembe tatu ya mapenzi ambayo imetikisa katika biashara ya muziki, hii ikionyesha picha ya msanii mashuhuri hapa Tanzania Diamond Platnumz na mama watoto wake Zari. Kiachana na gazeti hilo ni gazeti la The Sun News ambayo lenyewe habari kubwa inasema JPM amwaga ajira 300 jeshini. Lakini habari nyingine inasema Zanzibar yaondosha mchango wa fedha kwa ajili ya elimu ya sekondari, manake Zanzibar sasa elimu bure sekondari. Lakini habari nyingine inasema Rais Magufuli atoa miezi 24 serikali kuhamia Dodoma jumla. Lakini nyingine inasema polisi yawaasa vijana kuzingatia amani na kuishikilia. Nikiachana na gazeti hili la Daily News, niangazie magazeti ya michezo na burudani mahususi. Tuanze na gazeti Sport Leo. Kumbe Manula ilikuwa lazima afungwe na mbao. Acha ubishi, ajibu anajua. Shishimbi aipa pigo Yanga kuikosa Mtibwa Sugar. Man U, Man City, Chelsea tema mate chini EPL. Conte nipo tayari kumwoza Morata binti yangu. Rais wa Liberia azuiwa kushuka na pombe Zanzibar. Kwa saa nyuma gazeti hili la Sport Leo, Man U, City, Chelsea zinakong'ota tu. Guardiola, Mourinho walalamikia kombe la ligi. Mtoto wa Trump aingia kamili kwenye soka. Kiachana gazeti hili, gazeti la Dimba, gazeti maalum kwa ajili ya habari za michezo, ajibu apiga bao la kideo, aipa Yanga point 6, Mayanga amuita Stars. Man City yaua 5-0, Chelsea 4-0, Man United 1-0. Mkude kumng'oa Omog Simba. Nikiangalia ukurasa wa nyuma gazeti hili, Costa, Chelsea nilifurahia maisha ila Atletico ndio nyumbani kabisa. Syria Masho kutupia mabao hii hapa. Man City yaua 5, Man U 1-0, Chelsea yapiga mtu 4-0. Kurasa za nyuma katika magazeti yaliyonifikia hapa studioni, nikianza na gazeti la Habari Leo, Yanga inakuja hiyo, Man City, United, Chelsea utazipenda, Ronaldo, Messi, Neymar uso kwa uso, wavu ya ufukweni yaja kivingine, Ajib Manyika warejeshwa Taifa Stars. Hii ni ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo. Gazeti Mwananchi ukurasa wa nyuma lenyewe, Yanga mdogo mdogo, Mayaga aingiza mpya Stars. Nikiachana gazeti Mwananchi, nigeukie gazeti Mtanzania. Gazeti Mtanzania, star ambao ni kocha Ajib aipaisha Yanga. Kabla sija kuwacha na wakudata, tuangazie na gazeti la Mzalendo.
Gazeti Mzalendo habari kubwa inasema Yanga yang'ara, Manyika aitwa Stars, Maguli Farid nje, Ken aongoza mauaji Spurs. Kina habari nyingine ya burudani ikisema Zari amchunia Diamond. Sasa hapa gazeti Mtanzania yupo Wakudata. Wakudata leo anasema nataka kurudi kijijini. Mwenzie anaambia kwa nini? Maisha ya mjini yanabana. Mwenzie anaambia yavue uvae dera. Basi ndio namna hiyo na hitimisha udondozi wa magazeti awamu ya kwanza katika Jambo Tanzania. Nikurejeshe kwake Elisha Elia kuendelea na mahojiano. Elisha, umemsikia Wakudata.
Glory, dera ni aina ya mavazi ambayo mnavaa dada zetu, eh? Yenyewe hayabani.
Mimi naona kwanza, watu wanakosea kuitamka.
Eh.
Hili ni neno la Kihindi linaandikwa herufi D E R A, dera, lakini matamshi ni dira.
Aha. Okay. Dera. Dira.
Sasa sisi tumetumia yale matamshi kwa sababu Kiswahili tunavyoandika ndio tunavyotamka. Sasa imekuwa ni dera.
Dera.
Kwa hiyo hata mtu ukienda unamwambia nataka dira hakuelewi, lakini ukisikiza matamshi ya Kihindi ukiwa kuna D, si mara zote watatamka E, watatamka ni I, watatamka ni E.
Inakuwa ni I. Okay.
Dira kwa kweli ni nguo fulani inakuweka huru hasa katika majira ya joto.
Oh, Wakudata anasema maisha yanabana.
Mwenzie anaambia avalie dira sasa ili awe huru asimbane.
Asante. Asante sana Glory.